Welcome to our talk of the day. We are going to talk about mental illness. I am Karimi Faith, my friend here.
I'm Mogambi Stanley.
Okay.
Ya kwa kina, leo hii tunaangazia msongo wa mawazo au kwa kimombo wanavyosema mental illness. Hizi ni hisia ambazo zinamkumba mwanadamu pindi tu anapopata changamoto za kimaisha, anaona amefika mwisho. Hizi hisia zinamwingia kichwani, anaona haezi pata haoni matumaini katika maisha. Hivyo hizi ndizo tutaziangazia leo hii. Na ukiangalia vile taaluma ama inayochunguza kuhusu mental illness hapa nchini Kenya, wanasema kwamba idadi kama watu watano wamekutana pamoja, mmoja wao lazima awe na mental illness ama msongo wa mawazo, ambazo ni hisia zinamkumba anapopata changamoto. Changamoto ni nyingi maishani. Pata mtu hana hela, ni fukara, anakosa kujikimu, ana watoto wanahitaji chakula, wanahitaji masomo. Hayo yote yakimwingia kichwani na hana mahali mtu wa kumwambia amsaidie, inampata anakuwa na msongo wa mawazo. Na leo hii ndio maana tumeamua kuzungumzia hili, kwa maana it is the rising problem in our country Kenya kwa sasa, jinsi ambavyo utafiti unaonyesha. Na Faith,
Mm-hmm.
tulivyosema, chanzo la kwanza ni kwamba mauko katika familia.
Mm-hmm.
Kuna familia mapenzi yao kwa mwenzao kwa hiyo familia ni ya juu sana.
Yeah.
Kwa hivyo kumpoteza mtu mmoja katika hiyo familia, hawatakuwa na amani ama hawatakuwa na furaha. Ni kwa nini? Walikuwa wanampenda, labda yeye ndiye alikuwa anawasaidia, yeye ndiye alikuwa tegemeo katika hiyo familia, kifedha, kimavazi, ama ni kufundisha vikembe hao wengine. Yeye ndiye alikuwa anagharamia hayo yote, na pindi tu anapoaga inakuwa ni changamoto, na mtu kama alikuwa ni mzee, mke atakuwa na hizo hisia za msongo wa mawazo,
Mahusiano
mahusiano au masuala ya kifamilia
katika wa na hata katika vijana wadogo tunaona mahusiano yao pia inafanya inawaletea shinda, wengine hawajui vile wanapaswa kufanya katika hiyo mahusiano, wengine wanakuwa depressed, wanaleta vitu mingi hadi wengine unapata wanaweza kuua.
au Ya mauti. Mtu anaona ni heri auwe ili aweze akajiondolea huo msiba ambao unamkumba.
So, what's your name?
My name is Victor Wanyama.
Okay, Victor, if I may ask you, do you know anything about mental illness or have you ever heard about it before?
Yes.
Okay, tell us about it.
Okay, I just know of a friend by the name Nancy Akinyi. She was my classmate, but she was raped by someone, and that guy had the virus, HIV. So after some time, when she realized that she had the virus, now she went to the hospital to take the medication, and then she was given the ARVs. But again, now she had to put that in mind that now she'll be using ARVs for the rest of her life. And now she got traumatized and you see the unyanyapaa. So she had to drop out of school because she saw no hope of reading. And yet she's just going to die because HIV so far there's no medication.
Okay. Yeah, too bad.
Yeah, that's just part of the mental illness I know. And maybe the causes of which I am familiar with, like when the social causes like that one of Faith, like Nancy, the social causes, maybe traumatization, diseases, then poverty is also social. Yeah. Then the economic factors, like when you are, again, when you are poor, poverty is both social and economic. So poverty, again, that's just source of mental illness.
Yeah.
And then there's this biological factors, like there's this gene, like when you Have you ever heard of schizophrenia? When you just lose your mind and sometimes it just carries away your speech and hearing. You can't hear, you can't speak.
Okay.
And again, this phobia, something things to do with phobia. Yeah.
Na hili tunaweza tukalitatua.
Ni kweli.
Vijana wanaweza wakafanya mengi ikiwa watapata mwelekeo mzuri zaidi. Waache kufikiria kwamba huo ndio mwisho. Kuna mwanga pindi tu watakapomaliza hiyo challenge ambao wanapitia, msongo wa mawazo ama mental illness. Kuna mazuri ambayo yapo mbeleni. Unapata vijana wanaingia katika mahusiano siku moja mbili, wanazungumza vizuri sana, lakini wiki chache hivi pata mmoja anaanza kuwa na haeleweki.
Ni kweli.
Hata ukimsalimia unadhani anakusikiza, kumbe mawazo yake hayapo, Yako mbali, yanakimbia east west everywhere.
Yako mbali.
And then hii ndio inakuwa challenge kwa vijana, mental illness, na inaweza, we can overcome it. By what? By doing the normal campaigns and talks like what we are doing right now. Vijana wanaweza wakaambiwa haya jinsi ya kutokuwa na haya mawazo.
Yeah. Na hata tena tunaweza kusaidia vijana, like we can help them cope with life issues and also have positive thinking, and because when you have positive thinking, at least you won't be able to think on the negativity, like of what people say or anything that has happened in life, like or in your family before, and also looking for someone you can talk to, like a mentor, a person who can mentor you. At least that will help you cope with life issues, and it will not affect you to a point that you'll get depressed. And again, the effects of mental illness, it's sadness, anger.
Sadness, Mtu anakuwa na hasira hata haambiliki.
Yeah, kwa kweli.
And then wanasema kwamba kuna utaratibu ambao unamfanya mtu hadi awe na msongo wa mawazo. And then wanasema ya kwanza ni kuwa kutokubali na yale ambayo yametokea.
Ni kweli.
Mwenzako ameaga katika familia, ni uchungu ndiyo, lakini lazima utakubali hilo.
Itabidi.
Hatuwezi tukarudisha ama tukamrudisha uhai. Hivyo lazima tukubali kila ambacho kimetokea. Pili, hasira zetu tuweze tukazipunguza. Kama jambo limetokea, ni heri tuje tukae chini, tuzungumze, tuambiane kila ambacho ni kibaya na kila ambacho tunatakiwa kufanya.
Ni kweli.
Bila kuchukua hatua mbaya. Kama juzi nimeangalia kuna kesi ambayo ilikuwa inafuatiliwa, mzee ameua mkewe na watoto wake wanne. Ni kwa sababu ya hizi tu mawazo,
Mawazo mingi ama ufukara.
Ufukara. Mtu hawezi akatafuta mbinu ama suluhisho bora la kutatua tatizo hilo.
Ni kweli.
Hivyo na jambo lingine la tatu, the guiltiness. Jambo linatokea kwa sababu hakukuwa na mazungumzo bora, mtu anaona anajilaumu.
Ni kweli.
Kweli kama si mimi huyu mtu angeaga.
Angeaga. Ama kama si mimi jambo hili alingetendeka.
Alingetokea. Kwa hivyo mtu anajilaumu, anajiwekea makosa yake yote, anabeba huo mzigo hadi sasa akili yake inakuwa imejaa mawazo ambayo anafikiria. Pia naye anaona ni kwamba hana maana katika maisha. Hivyo tunaweza tukamaliza haya yote. Na pia ningeweza kuongelea ugonjwa katika familia. Mtu amegonjeka maishani mwake, kama mtu anaweza kuwa diabetes, ni ugonjwa ambao unamsumbua mtu sana. Mtu anapokuwa na ugonjwa na upate haponi haraka, anakuwa na lose hope in life.
Ni kweli.
Then in that, katika harakati hizo za kutafuta mbinu ya kupata matibabu bora, anakuwa na mawazo mengi mengi sana, anakuwa anayafikiria mengi, atawezaje pata madawa, labda hana hela za kununua hata dawa hizo, ana familia pia ya kuikimu. Kwa hivyo alikuwa na ugonjwa mmoja, lakini baada ya miaka 2 unapata amekuwa na ugonjwa hata heart attack, and then hiyo ndio inakuwa a problem to the families.
Suluhisho inaweza kuwa venye tumesema, huyu mtu atafute ama yeyote anayepitia changamoto hili, utafute yeyote tu unaweza tu Anaweza kusaidia, ama kama sisi vijana wandogo tunaweza sambaza ujumbe wa msongo wa mawazo kwa kila mtu, kwa vijiji, ili kila mtu aweze kujua kweli hii ni changamoto na tunaweza kusuluhisha kupitia tuliyoyasema hapo mbeleni.
ambaye anaweza kusaidia.
Prevention, maybe you can just do some self-help and medication like antidepressants and also visiting the psychologist for therapy.
Okay.
Yeah, that's all I know.
Okay, that's good.
Yeah, thank you.
Na utafiti unasema kwamba katika mahusiano ya kindoa, jambo ambalo linasambaratisha familia hizi ni uongo ama lying and deceiving one another, whereby a certain man was asked why he used lying or deceiving in the family.
Ni kweli.
Ameona kwamba ikiwa angesema ukweli, kama ni mkewe angepandwa na hasira. Unajua na hasira mtu anaweza fanya chochote, anaweza hata akaua.
Ni kweli.
Kwa hivyo anaona kuepuka hili ni heri amdanganye ili akaweze punguza hasira au stress ambazo huyu mtu ako nazo, lakini kwamba ukweli unakuja unafichuliwa baadaye, na hili ndio inaleta tatizo. Mkewe sasa hatakuwa anamsikiza, inakuwa ni changamoto kubwa. Na kwa hivyo kwa familia tunaweza tukamaliza haya. Kama ni ukweli, just say the truth and it will set you free.
Yes.
Yeah. Hey, how are you?
I'm fine.
Can you please tell us your name?
My name is John Osoro.
Have you ever heard of mental illness?
Yeah, I have heard of it before.
Can you give us some information about it?
Yeah, under mental health, specifically mental illness, is where someone's mind or behavior is not such well, meaning each person is such stressed in such a way that he or she is experiencing some problems regarding how he behaves or she behaves socially, mentally, or even with the family parents. Now, under this mental illness, I know of one sign that was clearly observed in one of my friends, whereby this girl used to withdraw herself, social withdrawal.
Yes.
This girl used to, previously they used to eat together, work together as a family, even play with the friends. But now as time went by, this girl started withdrawing. Now, even in your family, when you see that someone has withdrawn, or so, let's say you are taking breakfast, now someone tends to oversleep. So that when she or he comes to breakfast, she finds that you have left so that she can eat alone. Or even sometimes you are being forced to take the meal to where this person is sleeping. Now, when you identify that sign, you know that this person is experiencing mental illness. Now, this is whereby someone wants to even avoid contact with the parents, friends, even teachers. This person wants to stay alone in a specific place, doing her or his own things. So when you see this social withdrawal, be sure that this person is experiencing mental illness.
Oh, okay.
Yeah.
And can you tell us what can we recommend to those young men and boys who are undergoing mental illness?
Now, for those people who are undergoing mental illness, that's a stage or something that may come to our lives. Now, don't be quiet. Just if you are experiencing some problems, just get a reliable person, get even your teacher, get even a pastor, get even any person that you can feel free with. Share with that person, tell him or her that I'm experiencing this and this. This is what happened to me. What should I do? You know, when you share these ideas, when you share your problems, they are half solved. Therefore, as a result of sharing, you can be given an The way to do it, yeah, you can overcome that one by sharing, because you are given advice and what you should do.
Okay.
Yeah.
Thank you for your time.
Thank you.
Now, to my able viewers, it's my urge that when maybe you have undergone this situation, it's not the end of everything. Just do what it takes. Tell somebody who is near unto you. Maybe it might be your parent, your mom, your dad, or your friend. Just explain to him or her what you are experiencing. It might be of great help to your health. Mental health is good to our lives. And when you are undergoing a mental illness, it becomes a problem. Even solving simple issues, simple problems that you are undergoing in the family, it becomes very hard. And that is why nawaambia manze, we can do it, we can make it, we can achieve it. Tufanye kila ambacho kinahitajika. Mental illness ni kitu ambacho kinakujia na unaweza ukakiondoa. Kwa vipi? Amka asubuhi, rauka, fanya mazoezi ili uweze kupunguza mawazo mengi katika akilini mwako. Kama umeathirika na unywaji ama madhara ya madawa za kulevya, unaweza ukaacha hayo.
So important to talk about mental illness because you may never know who is passing or who is undergoing this kind of a disease. It's so dangerous, and please let's keep awareness, or let's make everybody aware of this mental illness. Have a good day.